Mwingereza mwenye asili ya Tanzania, Prudensia Ulrich, aliyetunikiwa tuzo ya heshima ya utumishi uliotukuka na Malkia wa Uingereza, amesema mafanikio katika makusanyo ya kodi hutegemea uwazi kuhusu huduma za kijamii zinazotokana na kodi husika. Prudensia, ambaye anafanya kazi nchini Uingereza kama mkuu wa kitengo cha uchunguzi na wa udanganyifu kwenye mamlaka ya mapato nchini humo, amemwambia mwandishi wetu Upendo Michael kwamba watumishi wenzake wamekuwa mtaji mkubwa kwa hatua aliofikia ya kutambuliwa na Malkia Elizabeth.
Kuwa umechaguliwa, umepewa tuzo ambayo ni kitu ambacho nakipenda, niko passionate about, ambao nakifanya kwa bidii, nakipenda, napenda kusaidia watu wanaoonewa. Kwa hiyo kwangu mimi na walionichagua ni hao hao watu walionipendekeza ninaofanya nao kazi, na sio kama alinipendekeza mtu mmoja, walinipendekeza zaidi ya watu 100. Kwa hiyo kupata hiyo tuzo kwangu mimi ilikuwa ni furaha sana, ingawaje sikuitegemea. Kwa hiyo ilikuwa surprise na furaha pia.
Ulishawahi kupata tuzo nyingine tofauti na hii ambayo umeipata sasa?
Tuzo nilizokuwa napata kama mwaka 2020, 2020 nilipata tuzo moja ambayo kule Wales kwenyewe wanaita Cwtch Award. Cwtch ni neno la Kiwelsh kinamaanisha hug. Kwa hiyo hiyo award ilikuwa ni kwa ajili ya kwamba nasaidia watu vile vile, lakini ilikuwa pale pale kwa Wales. Alafu 2021 nikapata award nyingine ambayo inaitwa Compassionate Leader Award. Kwa hiyo hiyo haikuwa tu ya pale Wales yenyewe, ilikuwa UK nzima kama Compassionate Leader katika kitengo cha HMRC, ambayo HMRC ni kama TRA ya huku. Kwa hiyo kuwa kiongozi bora ambao uko compassionate ilikuwa hiyo ni 2021. Kwa hiyo nilipopata hiyo tuzo 2021 nilifurahi sana, nikahisi ndio tuzo ya mwisho. Kwa hiyo hii 2022 kupata tuzo lingine, ina maana kwa miaka mitatu mfululizo kila mwaka nimekuwa nikipata tuzo.
Umesema kwamba wafanyakazi wenzako ndio walipendekeza jina. Unadhani kwamba una deni kwao ama ulistahili ambacho ulikipata?
Kustahili sijui. Yaani nashukuru wenyewe wamehisi nastahili. Siwezi kusema nastahili kupata ile tuzo, lakini sasa hivi hii tuzo imenihamasisha kufanya vingi zaidi.
Umesema kwamba unafanya kazi kitengo cha uchunguzi wa udanganyifu. Ningependa kufahamu ambayo ni ndo kama TRA ya Tanzania.
Ni kama TRA ya Tanzania ndio.
Wewe ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo ukizingatia wewe ni kati ya Waafrika wachache ambao wako katika hicho kitengo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu ukifikiria, cha kwanza hicho kitengo nachofanya zamani ilikuwa ni mfumo dume ambao wanaume ndio wengi wako katika hicho kitengo. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawa mtu unaongea wa kusikiliza hoja yako useme kuwa hiki nataka ndo kifanyike, inakuwa tatizo ukianza. Kwa hiyo pale nilipokuwa naanza kazi kulikuwa kuna pushback kutoka kwa wanaume. Ukisema uko hapa kitu watekeleze hawafanyi. Ya pili, changamoto kwa customers. Mnaweza mkawa mnaenda labda kwa kampuni fulani, unakuta nimeenda mimi labda na wazungu wawili, lakini mimi nilipoenda naenda kuangalia wale wazungu. Kwa hiyo nafika pale wanaanza kusema wanajitambulisha, unamwona kabisa ule mtu mnayemfanyia interview hayuko interested hata kuangalia wewe, lakini mwisho wake akamwambia huyu ni bosi wetu amekuja kutuangalia, ina change attitude. Kwa hiyo automatic wanaashumu Mswahili hawezi kuangazia juu, labda mimi ni pale nimekuja kuwashikia mabegi wale wawili waliokuwepo pale. Kwa hiyo hiyo imenifundisha vile vile kuishi vizuri na watu, kujaribu ukiwa na tatizo fulani naomba kanitie fulani, yani inakuwa unapata msaada kutoka kwa watu. Kwa hiyo watu ni muhimu sana katika kazi yangu.
Kwa muda huu ambao umekaa huku na ukaenda kufanya kazi kule, tofauti kubwa ni nini hasa ambao unadhani kwamba labda inaweza ikasaidia Tanzania ikainuka kwa namna fulani kama ambavyo mnafanya kule Uingereza?
Ile kuelewa kwa nini nalipa hii kodi, na vile vile watu kuona ile kodi inaenda wapi, na kuelezewa kuwa hii hapa unabidi ulipe taksi ili ifanyiwe kitu fulani, inasaidia pia. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu sana sana sana. Lakini changamoto niliiona hapa pia ni kwa ajili, si kule kama tulikuwa tunafanya audits za kwenye makampuni, mara nyingi tunafuata hela iko wapi. Kwa hiyo mtu mfano akaja akanunua kitu cha let's say milioni 50. Tunataka kujua ile milioni 50 ameipata wapi. Atasema sijui nimepewa na ndugu yangu. Tutaenda kwa ndugu yake ile milioni. Kwa hiyo tunaifuata ile hela. Sijui kama hicho kitu Tanzania kinawezekana kufuata trail ya hela mpaka ilipofika. Kwa hiyo changamoto zinaweza zikawa tofauti. Kule tunatumia sana digital, kwa hiyo tutaiona ile hela imetoka wapi, lakini sijui kama hapa ni kitu kinachowezekana.